Naam, kama ambavyo unashuhudia hapa, hili ni mojawapo ya magodauni ambayo yanamilikiwa na kampuni hii na ambayo yameteketea kwa moto, na bidhaa ambazo zimeteketea hapa ni pamoja na dawa za meno, miswaki pamoja na bidhaa nyingine za madukani ikiwemo majani ya chai na ambayo yameteketea hapa kwa moto kutokana na moto huu ambao ulilipuka ghafla katika ghala hili la kuhifadhi bidhaa.
Ile kugeuka hivi, ha, mbona kule kuna rangi hii moto eh. Nikaya nikikanyaka kwa nguvu zote kufika pale relini nikakuta ndio moto na pambana, nikaona nikaya mpaka hapo.
Baadhi yao hata hivyo wanalitupia lawama jeshi la zimamoto kwa kuchelewa kufika katika eneo la tukio.
Fire ilikuwa haina maji na baadaye wakajitahidi, lakini ikawa maji ni kama yani hakuna maji kabisa, yameisha. Kwa hiyo almost kwa muda wa masaa 2 tulikuwa hatujapata msaada wote, na kwa ajili hiyo, kwa hiyo ilipelekea karibu bidhaa zote kuteketea kutokana na muda mrefu kutokupata huduma ya fire.
Uongozi wa jeshi la zimamoto unaeleza nini juu ya lawama hizo?
Kukabiliana na moto huu, lakini tulikutana na changamoto mbalimbali ambazo pia zilichangia kufikia kuleta madhara kama hapa ambavyo inaonekana. Changamoto ya kwanza tulikuta haya magari, kulikuwa kuna magari hapa yalikuwa yako yamepakiwa njiani, kwa hiyo tulishindwa kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo tulichokifanya ilikuwa kwanza ni kuyasogeza pembeni ili tuweze kupata access ya gari letu kupita. Lakini wakati huo pia tulikuta moto umeshakuwa mkubwa, tulikuwa tunaendelea kupambana kufungua mageti kama mnavyoyaona, kwa sababu wakati tunafika hapa tulikutana na walinzi, lakini wahusika waliokuwa na funguo wanakaa maili 6.
Yaani inabidi wawe makini zaidi, yaani wanapoitwa pawe na, yani wawe faster, kwa sababu kama eneo hili ni eneo ambalo lina maji mengi.
Ni umakini tu wa uvutaji wa sigara, kuwasha moto ovyo, ndio. Na moto unapotokea pia fire zinatakiwa ziwe pia na maji, maana kuna matukio mengine yanatokea fire zinakuja hazina maji.
Mamlaka za serikali zimeanza kuchunguza chanzo cha tukio hili na zikiahidi kutoa taarifa baadaye. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.